Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kwa nasi. Huku Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u akitarajiwa kusoma makadirio ya bajeti ya mwaka 2024-2025, baadhi ya wawakilishi wadi nchini wamewataka wabunge katika Bunge la Kitaifa kurekebisha baadhi ya vipengee ambavyo vinazidi kupingwa na wananchi kwenye mswada huo. Abigail Wanyama na mengi zaidi.
Wakizungumza katika wadi ya Bokoli eneo bunge la Webuye Magharibi, wawakilishi wadi hao wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Olkaria katika bunge la Nakuru, Peter Palang'a amesema kuwa ni jambo la kusikitisha kuona mwananchi wa kawaida akitozwa ushuru wa ziada licha ya hali ngumu anayopitia.
Nataka kuchallenge the finance bill ambayo iko mbele ya bunge yetu. Hiyo finance bill iko na vipengee kadhaa ambazo zina uchumu na zinanyanyaza wananchi. Challenge tu viongozi wetu wasiende katika bunge na wasahau kazi ya wale watu ambao waliwatuma.
Baraza, mkazi wa Lugulu na mfanyabiashara, anasema serikali ya Kenya Kwanza imewageuka Wakenya.
Pia sisi huku tunajipanga tu, tunajipanga tukutane nao kwa debe. Let them take care about the common mwananchi. Sisi ndio tunapiga kura hapa, tutakutana tu kwa debe hapo.
Abigail Wanyama, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.